2.
Unajua tukina 1:36. Unajua tunapozungumza kitu tunaongea tukiwa na confidence ya kutosha. Zakaria yeye katika Qur'an alimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nijalie na mimi nipate mtoto mfano wa Mariamu. Wakati ule Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Zakaria, utapata mtoto. Anasema vipi nitapata mtoto hali ya kuwa mke wangu ameenda menopause? Mwenyezi Mungu anamwambia hakika wewe utafunga siku 3. Na hii amezungumza ndani ya Qur'ani, yamezungumza ndani ya Biblia. Nikisema hivi kwamba Isaka yeye ilikuwa ni ahadi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alipeana. Wakati ule mamake Isaka alikuwa ameshaenda menopause. Wapi Ibrahimu alikuja akamwingilia ndio Isaka akazaliwa. Unatuambia nini? Soma andiko
2:36 Luka. Palikuwa na nabii mke.
1:36.
Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume.
Mpe. Nani amechukua mimba huyo?
Elisabeti amechukua mimba.
Amechukua mimba.
Ndio. Mimba ya Zakaria.
Subiri kwanza. Ati?
Mimba ya Zakaria na mtoto ni Yohana.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Hiyo ndio Bible.
Fanya hivi. Hebu uliza swali lako, tutapotezea muda mahali moja.
Unaona sasa umepotea.
Uliza swali lako.
Yaani unaenda kwenye vitu vyenye haujui.
Fanya hivi. Uliza swali lako.
Mimi niko nakufasiria mambo ya hii nani yetu, sherehe yetu hii, unasema kama haina kwenye Bible. Si ndio hivyo umeniuliza? Si ndio tulikuwa? Si ndio tulikuwa?
Tulikuwa.
Mimi nilikuwa nakufasiria hivi.
Fasiri.
Ndani ya Bible tarehe 25 haipo.
Ndio. Umesemaje?
Ndani ya Bible. Ndani ya Bible Christmas Hakuna.
Tarehe 25 hakuna. Ambia Wakristo wote waache kutupandishia.
Sasa unisikilize. Na hakuna hata Mkristo mmoja amekwambia wewe kama iko ndani ya Bible. Hakuna hata Mkristo mmoja amekwambia wewe.
Nasema hivi, waambie hawa Kristo tarehe 25 hakuna ndani ya Biblia. Waambie wako hapa na kusikia.
Wanajua.
Waambie.
Si wanajua. Sasa hiyo sio
Messi. Si waambie Wakristo bana, wanatuletea jam. Vitu wanatupandishia, yani wanatuonea, wanatunyanyasa bwana. Waambie tarehe 25 hakuna, yeye mwenyewe hapo.
Mimi nakuuliza, Mkristo gani kakwambia iko kwenye Bible? Nani kakwambia?
Sasa kwa nini mnasherehekea?
Tunasherehekea sababu ni siku yetu ambayo tuliichagua wenyewe.
Mlitoa wapi?
Tulichagua wenyewe, tunasherehekea.
Nyinyi ndio mlichagua.
Kila Sisi ndio tumechagua, ndio.
Nyinyi ndio mlichagua. Mkitumia andiko gani?
Nakwambia ndani ya Bible. Hivi unanisikia vizuri?
Hakuna.
Hakuna.
Sawa, sawa, hakuna.
Vitu vyote tunafanya hapa Mungu katumba na akili, akili, sio vyote tunafanya mpaka vitoke kwenye vitabu.
Ndio. Lakini tunakubaliana kwenye Biblia tarehe 25 hakuna.
Hakuna ya. Hakuna.
Asante. Haya, mpe huyo 11:29 Mathayo.
Mathayo kama ni
11:29.
11:29. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwanza, pili, ndio, na Mpe Messi. Hii andiko ushaisikia?
Nishawahi kuisikia.
Yesu anasema tujitinie nira ya nani?
Yake vyote vitu tutafanya vitu yeye akwe mfano wetu.
Asante.
Ndio.
Kuna mahali popote Yesu kasherehekea siku yake ya kuzaliwa?
Sasa mimi nakujibu vizuri, nakujibu. Nimekujibu tena kama hii andiko haipo kwenye Bible. Sasa unisikilize.
Mimi nimeuliza hivi.
Sio vitu
Yesu amesema jitieni nira yangu, fateni mienendo yangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na sasa hivi mnatuambia ni sherehe mliweka kwa sababu mnasherehekea kwa Yesu. Narudi kwako. Ili Yesu tufate nira yake, kuna mahali Yesu mwenyewe kasherehekea birthday yake?
Yeye mwenyewe hatujaona sehemu anasherehekea birthday yake na kujibu kwa haraka, na usinikate, na usinikate, usinikate, usinikate.
Asante. Sikukati.
Yeye mwenyewe kwenye Bible hajasherehekea na hajakataza watu kusherehekea. Na kujibu vizuri, hajakataza watu kusherehekea. Yeye mwenyewe hajasherehekea na hajakataza watu kusherehekea.
Haya, subiri hapo. Yesu hajakataza watu kusherekea, sawa?
Mimi nakubaliana na wewe. Je, kuna mahali aliwaambia msherekee?
Sijui kama Kiswahili kila kitu ambacho unisikilize vizuri.
Mimi Kiswahili nakielewa kuliko vile unavyoelewa wewe.
Wewe unaelewa Kiswahili, nakubali unaelewa Kiswahili, unaelewa.
Unajua, umesema hivi kwamba hakuna mahali Yesu alikataza watu wasisherekee, si ndivyo? Siko hivyo? Messi,
Ongea, ongea.
nauliza, si umesema hakuna mahali Yesu kakataza watu wasisherekee, si umesema hivyo?
Hajakataza na hajaruhusu na hakuna sehemu aliongelea hiyo
Haya, sasa mimi kumbe Yesu hajakataza na hajaruhusu, sawa?
na hajaongea hiyo.
Haya, mpe Methali 3:5.
Methali 3:5.
3:5.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Wala Mpe. Brother, kama Yesu hajasherekea, hajaruhusu, hajakataza, nyinyi mulitoa wapi? Na Biblia inasema tumtumaini Bwana Mungu wetu kwa moyo wako wote, wala tusitegemee akili zetu. Nyinyi mulitoa wapi?
Unajua, unapofasiria andiko heshimu ile inaitwa context ya hiyo andiko. Ukitoa andiko kwenye context yake inakuwa na maana yengine. Usichukue chukue tu maandiko unaanza kuifasiria hivyo unapenda.
Haya, haya, sawa, haya, sawa, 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 sawa.
No, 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 no. Uniache kwa niongee, sababu sio vitu vyote sisi tunafanya, sisi wanadamu tunafanya vinatoka kwenye maandiko.
Naongea.
Hakuna hata siku fasi moja andiko imekwambia wewe uvae hiyo suruali unavaa au mimi nikikwambia kwenye Qur'ani
Ehe. Wewe suruali Biblia imeniruhusu nivae.
Twende taratibu, twende taratibu.
Wewe
Hii suruali yako haikukua.
hii suruali Biblia imeniruhusu nivae.
Hii suruali yako
Mimi brother, jua kwamba unadili na mwanachuoni hapa.
Qur'ani imekuruhusu uvae suruali?
Wewe umeuliza nini?
Unijibu nani?
Yusufu, wewe ngoja, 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 subiri kidogo.
Hapana, nani? Twende, twende, twende. Qur'ani imekuruhusu
Brother, unajua ndio unaingia saa hii. Ndio unaingia saa hii. Sasa subiri, ukiona cha mwenzako kinanyolewa chako kitie maji. Lakini sasa wewe, shukrani jazakallahu khairan kabira. Yusufu, kwa sababu wewe unajuanga cha mwenzake kikinyolewa chako kitie maji, naye chako kinaishi tu kwa kinyozi usiku mzima. Pa! Ndio maana kinaga nywele. Sasa hata tukisema utie maji, sijui utatia wapi. Messi, mimi nimekwambia ukitaka andiko la mimi kuvaa longi nitakutolea.
kwenye Qur'ani? No, no. Kwa nini unamsaidia?
Subiri.
Wewe subiri soma wewe soma.
Subiri, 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 subiri. Unaamini Taurati?
Kwenye Qur'ani nitoe andiko.
Ndio sawa.
Usiende hivyo, usikimbie.
Nakutolea kwenye Qur'ani. Taurati unaamini?
Torati. Torati naiamini ndio.
Kapewa nani?
Torati hiyo maswali yote naijua kuzidi wewe.
Kapewa nani?
Naijua kuzidi wewe.
Subiri wewe. Taurati kapewa nani?
Torati kapewa Musa.
Mpe Walawi 16:4.
Walawi
Walawi 16:4. Sasa amesema Taurati kapewa Musa. Na sio Waislamu tunaamini Taurati, tuamini.
tunaamini.
Sasa
Walawi ngapi mwalimu?
16:4.
16
Awe utaniconfuse wewe, subiri. Ama bwana Christmas wameshatuambia hakuna na tushakubaliana.
16:4 inasema hivyo mwalimu.
4 ndio.
16:4 kwa wale walioandika inasema hivi: ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali, zile suruali, zile suruali za kitani.
Ndio. Safi. Ati nini? Ati nini? Nini? Mpe. Wanasikia Kiswahili?
Tulikwambia usome Qur'ani bro. Usianze kutupeleka sababu hata hii Bible yenyewe wewe unasoma au iamini.
Sasa
Kila siku mnasema hapa hii Bible wameibadilisha, wameshaibadilisha, sio Bible original, sio maneno ya Mungu, hauiamini. Wewe tungesoma Qur'ani. Hautaniambia kama unaamini hii Bible.
brother, ungeniuliza hivi, unaamini yaliyo ndani ya Biblia?
Usiniambie kama siamini. Ungeniuliza, je, unaamini yalimo ndani ya Biblia? Ungeniuliza tu hivyo.
Biblia yenyewe uiamini, si kila siku tuko na wewe hapa.
Sasa wewe unaiamini?
Eh?
Wewe unaiamini?
Mimi naiamini ndio sana.
Unaiamini? Kama unaiamini ndio ili unajua kuna kitu kibaya kama bida.
Usijitetee kwa Bible, ujitetee na Qur'ani.
Subiri kwanza wewe. Subiri kwanza. Hakuna kitu kibaya kama bida. Bida ni kitu cha kuzusha. Ndio Mtume akatuambia fa inna asdaka khaira kitabullah wa khaira alhadi hadi nabii Muhammad sallallahu wa shara al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi din bid'a. Hakuna kitu kibaya kuliko bid'a. Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatu fi nar. Yoyote mwenye kuzua motoni. Mimi umeniuliza suruali, nimekutolea andiko.
Haujatoa andiko kwenye Qur'ani.
Ulikuwa unataka nitoe wapi?
Sababu ndio kitabu chako, haujatoa huko andiko, lakini unavaa suruali. Na sijasema ni dhambi, sijasema ni dhambi, lakini kuna vitu ambacho
Ehe. Sawa. Sasa brother, nimeona ndugu yako alikuwa anainua mikono anataka kusaidia. Tuko hapa na traffic. Hebu patia traffic mic. Patia traffic mic. Yusufu, habari yako?
Sema salama
Aha. Uko salama?
kabisa,
Asante sana. Yusufu, subiri.
ijapokuwa hapa ni Isili, salama ni huko ukienda Mombasa.
Ngoja, usijifanye unajua Kiswahili kuniliko. Yesu aliponya vipofu.
Ndio swali unauliza.
Nimekuuliza.
Qur'ani sura ya 3.
Sijakuitisha andiko.
Si andiko sasa unataka nijibu na akili. Qur'ani sura ya 3:49.
Na nikikuuliza andiko utanipa nini?
Sasa unauliza Yesu aliponya vipofu. Qur'ani 3:49.
Nakuuliza hivi, nitakapokuuliza andiko utanipa nini?
Nashangaa uamini Qur'ani.
Nimekuuliza hivi, Yesu kaponya vipofu.
Qur'ani 3:49.
Sasa huyu wa wapi huyu?
Sisomwe tu. Sisomwe.
Yusufu, Yesu aliponya vipofu hakuponya?
Qur'ani 3:49.
Haya, mpa some.
Sisomwe.
Unaona, ndio nilikuwa ndio wanaingia pole pole. Waislamu peani pale viti. Ongezeni pale viti Waislamu. Qur'ani sura 3 aya 49. Alafu hapo ukipata kwamba aliponya kipofu, hapo hapo ukipata aliponya kipofu. Yaani mwalimu, ukipata hapo Yesu aliponya kipofu hapo kwenye Qur'ani, mimi leo Uislamu masalama.
Inasema imani baada audhu billahi minash shaitani rajim. Alafu tusaidie viti tafadhali.
Waislamu nimesema viti. Angalieni mwenye kanisa ndio amejileta sasa. Wachane wakina Yusufu na wachangisha sadaka. Huyu ndio mwenye kanisa sasa huyu. Soma.
Inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli,
Kwa wana mpe. Aha.
Haijasomwa yote. Sisomwe yote. Hata ikisomwa nusu alafu nasema ni kama mtu amekwambia enda town ufike hapa
Subiri, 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 subiri kwanza. Subiri kwanza. Mwenyezi Mungu anasema na atamfanya mtume kwa wana wa ayampa endelee.
Waisraeli.
kwaambieni nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Mwalimu 49 ukimaliza malizana nayo usifike 50.
Nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa
Sawa. Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Ehe. Ehe. Idhini. Idhini.
idhini ya Mwenyezi Mungu,
Mpe.
Endelea kusoma ndugu yangu, haujamaliza.
Yusufu, unataka wasome mpaka wapi?
Sijasome 49 haijaisha ndugu yangu. Kwani Qur'ani iko na shida kusoma?
Kwani mimi umesikia nikikata? Mimi nimemwambia Yusufu, nimesema asifike 50.
Hajamaliza.
Nimesema afike 49 kwa sababu mimi nimekuuliza swali bila aya. Ingelinijibu na ungenijibu kwanza, alafu nikuitisha andiko ungenipa. Ndio nikakuuliza. Wewe unajibu unanipa aya wakati sijakuuliza aya. Je, nitakapokuuliza aya utanipa nini? Mwalimu somee hiyo.
na ninawaponesha vipofu na wenye mabalanga, na ninawafufua baadhi ya waliokufa
Ndio. Nini?
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Nini? Aya mpe.
Isa anaponya vipofu aponye.
Yesu anafanya nini?
Yesu uliniuliza kama Yesu anaponya vipofu, nikakwambia tusome hii aya.
Ndio sasa, ndio
Tumeisoma. Kwa hii aya Yesu anaponya vipofu haponyi?
Ati nini? Yusufu, unajua mimi nimekuuliza nini wewe?
Umeniuliza Yusufu, Yesu anaponya vipofu, nikakwambia tusome Qur'ani 3:49.
Nimekuuliza hivi. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini.
Ukasema kama anaponya vipofu, mic unaweka chini, unaenda kanisani.
Subiri kwanza.
Mimi nangoja ubatizo.
Yusufu nisikilize. Kuwa mwepesi wa kusikia lakini usio mwepesi wa kuzungumza. Nimekuuliza hivi, Yesu kaponya vipofu?
Imekuwa kigeugeu. Imesemaje aya?
Ewe.
Wacha isome tena. Soma hapo mahali ya mwisho.
Haya sasa, umesoma haya.
Umeuliza Yesu anaponya vipofu, hebu soma aya.
Umesoma haya. Haya,
Aya inasema hivi. Ngoja.
mpe maiki. 5:30 Yohana.
Yesu anaponya vipofu.
30.
5:30 Yohana inasema kwa wale walioandika, na mkono wako wa kuume.
Ndio. Mwalimu, 5:30 Yohana.
Naam. 5:30, samahani.
Yaani mimi nikisema kwamba Yesu hajaponya mtu yoyote, kwani nilikuwa sijui nasema nini? Ama leo unataka kunifundisha maandiko?
Inasema mwalimu, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Ndio. Ndio. Mpe. Yusufu, sikilia swali langu.
Uliza tena.
Yesu anasema hivi, mimi kama Yesu siwezi fanya neno mimi mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nifanyeje?
Ni hukumu ovyo.
Sasa hebu nitolee andiko sasa. Soma andiko. Subiri Yusufu, usikimbie swali langu.
Sikimbii mwalimu.
Nilipokuuliza wapi, nilikuuliza kwamba Yesu je kaponyesha kipofu? Ukakimbia kutoa haya. Sasa mimi nimetoa andiko ndio nikupe kazi ya kufanya. Yesu anasema mimi kama Yesu siwezi nikafanya neno mimi mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Sasa nipe kipofu mmoja ambaye Yesu kama Yesu alimponya.
Katika Yohana 5 anzia 15.
Haya,
Inasema hivi mwalimu,
hivyo hivyo ndio Kristo wanabebwa hivyo hivyo tu, usipate shida.
yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima.
Sawa, ndio,
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamudhi Yesu.
ndio, ndio.
9 9 9:39.
9:39. 9:39 nasema Yesu alikuja ulimwenguni kuhukumu wanaoona wawe vipofu na vipofu wao wanaona.
Yesu akasema 8.
Ndio. Wewe acha sana. Yaani Yusufu nakwambia Biblia nilivyosoma huwezi fikia nilivyosoma mimi. Andiko nalitoa liko kwa akili.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe mwamini mwana wa Mungu?
Ndio. Ndio. Sawa.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini?
Ndio. Sawa. Sawa.
Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye.
Ndio. Ehe. Ndiye. Ndio.
Akasema, naamini Bwana.
Aha.
Akamsujudia.
Ehe.
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni huu kwa hukumu, ili wao wasioona waone.
Ndio. Ndio. Wanaona. Mpe kwanza. Yusufu, Yesu alikuja duniani kuhukumu wanaoona wafanye nini?
Naam. Wasione.
Wasione. Wewe unaona?
Tulia ndugu yangu. Unajua tulia.
Ngoja. Tunaenda.
Kukimbilia vitu hauelewi ni aibu. Kwa sababu ukianza kuzungumzia mambo ya Biblia na huelewi Biblia, wacha mpe, wacha nieleze.
Mpe. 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 Mpe.
Hapa kuna mtu
Bana, maelezo apeleke polisi.
sasa
Habari peleke waandishi wa magazeti, imani wacha kanisani, toa andiko.
you understand that? Hauelewi chochote kuhusu Biblia na unataka kufundisha Biblia.
Haya, haya sasa.
Tulia, tulia. Wacha nikufundishe.
Mpe soma andiko.
Hauelewi Biblia na unataka kufundisha hawa barabara Biblia ambayo hauelewi.
Yusufu.
Tulia.
Yusufu.
Wacha nikufundishe. You don't believe in the Bible.
Yusufu. Yusufu.
Sio imani yako, hauelewi.
Wewe unaelewa Biblia?
Wacha tumesoma aya.
Wewe unaelewa Biblia?
Ungekuwa Mkristo. Sababu wewe ni Muislamu, hauelewi Biblia. Wacha nikufundishe hii. This is my faith.
Nikuulize hivi, wewe unaelewa Biblia?
That is why I follow the Bible.
Subiri.
Hiyo ndio sababu naifuata.
Wewe unaelewa?
Ndio sababu naamini na naifuata. Wewe hauelewi, ndio unafuata Quran.
Nakuuliza Yusufu, nimekuuliza hivi, unaelewa Biblia?
Hauelewi Bible. Ndio sababu naifuata. Wewe unafuata Biblia?
Unajua hujibu swali ndio shida.
Naielewa. I understand the Bible.
Unaelewa Biblia?
I understand the Bible clearly.
Kweli?
That is why nakwambia tulia nikufundishe.
Mpe, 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 mpe.
Kaa hapo chini nikufundishe.
Mwalimu, 19:37 Matendo ya Mitume
Nipo mwalimu.
Naielewa, sio nirudie hivi. Wewe uelewe.
19 30 na ngapi mwalimu?
37.
Naelewa Bible that.
33.
19 30, 19 37, hebu peka.
Kwa maana mumewaletea watu hawa wasioiba vitu vya hekalu wala kumtukana Mungu mke wetu.
Ndio. Mpe. Huyo Mungu mke ni Mungu vipi?
Sasa ukisoma hii aya inazungumzia Efeso, kuna Mungu anaitwa Artemi.
Si unaelewa, wewe unaelewa Biblia?
Ukisoma pale juu inaeleza, kwa sababu hauelewi, wewe unasoma nusu, unaambia Waislamu Mungu mke.
Oh, kumbe kuna Mungu mwanamke.
Huyu ni Mungu ambaye aliabudiwa na watu wa Efeso, sio Wakristo wala Wayahudi.
Nauliza hivi, kwenye Biblia kulikuwa na Mungu mwanamke?
Si tumesoma mwalimu? Hata Qur'ani siko na Lata, Uza na Manata wanawake, na ni Allah. Allah wanawake sio kwa Qur'ani.
Nauliza hivi, subiri Yusufu, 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 wewe umesema unaelewa Biblia.
Lata, Uza na Manata na ni wanawake. Sio kwa Qur'ani. Hata Qur'ani kuliko wewe.
Huyu Mungu mwanamke huyu ni nani?
Huyu Mungu ambaye anaitwa Artemi ni sanamu iliyokuwa inaabudiwa na watu wa Efeso kama vile Waarabu walikuwa na Lata, Uza na Manata.
Toa andiko.
Qur'an 53. Msomee Qur'an 53 anzia 20.
Mwalimu, huyu Mungu mwanamke mwenye alitukanwa huyu ako ndani ya Qur'ani? Toa andiko hapo.
Ndugu yangu hapa. Hapo huyu Mungu anaitwa Artemi.
Hapo hapo.
Ngoja nikupatie. Iko hapo.
Hapo hapo.
Inasema hivi, ngoja nikusomee. Sababu nafikiria kwamba hatunaweka maandiko yako kwa Biblia. Ngoja nikupatie.
Ndio.
Anaitwa Artemi. Na ni Mungu ambaye alikuwa anaabudiwa na nani? Na watu wa Efeso. Wa Efeso hawakuwa na Mungu.
Ukiwa unatafuta mpe mwingine. Ukiwa bado unatafuta, mwalimu, chukua maiki pano kwa mwisho akiwa anatafuta.
Sina kusomea. Mbona uwe na spidi? Sasa mbona uwe na spidi?
Research fanya usiku uje kama umeiva.
Mbona uwe na spidi? Si utulie nikusomee haya ama natafuta nini?
Si bado unatafuta.
Nataka kuona mahali ya kuanzia kusoma.
Sasa ndio nakwambia ukiwa bado unatafuta mahali pa kuanzia, peana maiki mwisho. Kwa nakuja kufanya mazoezi kwa kiwanja ya vita. Brother, habari yako?
Safi, simalizane kwanza na mwalimu hapo.
Namalizana naye kwa sababu andiko lake halijakuwa tayari.
Ashapata.
Haya, mpe msomaji aanze kusoma.
Ngoja ndio hii hapa. Anzia hapa 23.
Inasema mwalimu, wakati huo kukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile, kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio mfua fedha alikuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi.
Naam. Ehe. Ehe. Ehe.
Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu kutoka katika kazi hii, tena mnaona ya kusikia na kusikia kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia.
Eh. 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 Ndio. Eh. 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 Mhm. Mm.
Paulo
Ehe.
huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuzia nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu.
Ehe. Eh. Ndio. Ehe. Ehe.
Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudhauriliwa tu, bali ni hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi.
Eh. Ehe. Eh. Ndio. Eh.
Hili ni hekalu la Allahu Akbar mwanamke anaitwa Artemi.
Ati nini?
Mungu mkuu mwanamke, Allahu Akbar mwanamke anaitwa Artemi.
Wapi? Wapi?
Ndio Paulo anapinga. Ndio huyu hapa.
Yusufu wewe ni mtihani. Yusufu wewe ni mtihani kweli.
Allahu Akbar zawaja Allahu Akbar.
Yusufu wewe ni mtihani. Haya, Yusufu.
Ndio huyu Mungu mwanamke Artemi.
Yusufu. Yusufu. Unajua mimi ni mtu mzima.
Mimi ni nusu.
Unavyokuja na kuelewa. Lakini kwa sababu sitaki niingie hivyo unavyokuja. Subiri, sio nibadilishe.
Badilisha, badilisha. Lata, Uza na Manata.
Subiri.
Ngoja kidogo. Lata, Uza na Manata waliabudiwa na Waarabu, hawakuabudiwa?
Waarabu walikuwa na miungu 360.
Wanawake na wanaume ama wanaume peke yake?
Subiri kwanza, unauliza swali jibu nalo kwa mfuko.
Fundisha pole, usiwe mkali. Waarabu waliabudu sanamu, hawakuabudu sanamu.
Subiri kwanza Yusufu. Tena maiki hapa. Alafu nimekwambia leo Yusufu nilikuwa nimekupangia. Mwalimu, chukua kitabu ya sira weka pale. Chukua hii kitabu iko hapa weka hapa. Hii kitabu yenye hapa ya sira weka hapo. Leta kitabu ya sira weka hapa. Unaona kama zinabahatisha. Waarabu walikuwa na miungu 360. Akiwemo Uzza, Lata na Manata. Wakati anakuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kuwa kwamba anakuja kuambia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, wakawa wanampinga. Ndio nasema kana al-arab kabla al-islamu shirkuna liyabuduna asnami wakati sunaa. Mwalimu fungulie. Unaona mimi nabahatisha ninachokizungumza. Sasa ndio Mwenyezi Mungu sasa anamtuma Nabii Muhammad awaambie Waarabu, hawa miungu mnayoabudu hawa ni miungu ambaye hawezi kusaidia. Uzza, Lata na Manata hawezi kusaidia, hawa ni masanami. Yusufu nta unanibebaje wewe? Alikitonga. Hebu malizana na huyu bwana.
Ndugu yangu hapo uko
Huyu jamaa vipi huyu? Hiki kitabu kwa mimi sira nimeisoma vizuri. Ndio nilitaka mniletee hii kwamba mnataka na mazazi ya mtume. Leo mngeshangaa, lakini sawa tu. Mwalimu endelea. Huyu jamaa ananitia pressure.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Abdullahi.
Na mwalimu.
Hebu patia huyu wa kwanza huyu. Vipi?
Kwema.
Habari ya jioni.
Salama.
Jina?
Victor.
Dini?
Kristo.
Swali?
Swali ni na swali moja leo tu. Swali langu ni kwamba ni kweli kwamba Qurani aliteremshwa na aliyekuwa adui wa Jibril?
Si kweli.
Na nikikutolea kwamba ni kweli.
Sasa umeuliza swali kumbe na jawabu yako mfukoni. Ni kweli Qurani imeteremshwa na juu ya si kweli. Na nikikutolea unanitolea wapi?
Si nilikuwa nataka ueleze umma hii kwamba ni kweli ama ndio hiyo.
Unataka kutoa 2:97 Qurani? Si utoe, unaongoja nini?
Ndio hiyo, si asome.
Inasema ni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sema.
Anza 97.
Inasema hivyo mwalimu. Na utawaona Mayahudi.
We, halo. Hebu sikiliza, wacha kwanza hapo, hebu sikiliza. Qurani hamuijui, wacha lugha yake ile ya Kiarabu, tafsiri yake ama tarjuma yake ya Kiswahili bado inawapiga chenga. Nataka usikilize vizuri, sitaki unisumbue hapa. Kweli Qurani iliteremshwa na malaika? Na kamwambia si kweli. Na nikikutolea kuja kuuliza maswali kuona jawabu yako mfukoni, hakuna pahali itakupeleka.
Inasema mwalimu.
Anza 96.
Na utawaona Mayahudi wana hamu kubwa ya kuishi kuliko watu wengine, na kuliko wale wa mshirikina wa Mungu wasioamini akhera.
Ndio, ndio. Ndio.
Kila mmoja katika wao anapenda apewe umri wa miaka 1000, na huku kupewa kwake umri mwingi hakuwezi kumwondosha adhabu, na Mwenyezi Mungu anayaona yote wanayofanya.
Ndio.
Sema, anayemfanyia ushindi Jibrili.
Hebu mpe. Pita.
Naam.
Baada ya Mwenyezi Mungu kumzungumzia Mayahudi vile wanataka kuishi, hawataki kufa, hawataki kufanya nini, aya inaanza kusema sema, sema nini?
Nasema. Asome hapo hivyo.
Subiri.
Leta nisome.
Usianze ubishi.
Nasoma mimi vile imeandikwa.
Sijakwambia usome. Nataka ufanyeje?
Acha nikusikilize.
Mpe. Anza tena.
Sema, na anayemfanya ushindi Jibrili.
Mpe. Hapo kunaye anamfanyia ushindi nani?
Jibril.
Ni kina nani huyo?
Nisome.
Hata kuja kuuliza maswali ambayo unaparapatikia hujui.
Siku parapatikia ndio hii Qur'an.
Kaa chini nani? Alo. Si ukae chini.
Qur'ani.
Angalia ni sasa.
Kesha ngoja.
Ona.
Acha nisome bana. Usisome vile unataka nini.
Msomaji, hebu chukua maiki.
Ndio hii, acha nisome.
Wacha nisome vile imeandikwa wewe.
Peana maiki.
Wacha nisome vile imeandikwa.
Nani, peana maiki.
Mbona hutaki nisomwe?
Peana maiki.
Sinataka kusoma.
Peana maiki.
Wewe.
Endelea na 97.
Sema anayemfanyia ushindi Jibrili, kwa kuwa ndiye aliyemleta utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Unaona? Mayahudi walikuwa wanasema Jibril ni adui yetu, sisi hatuwezi kuamini. Ndio Mungu akawaambia, ikiwa huyo mnayesema ni adui yenu ndiye amemteremshia mtume Qur'ani. Mayahudi ndio walikuwa wanasema Jibril ni adui yao. Sio kuja kuuliza kaswali hapo ya mtego na kuambia si kweli, na nikikutolea maliza haya. Mwalimu wangu nini inaendelea hapo? Kufurahishi wewe kung'uta viatu zako nenda. Hakuna mtu amekupigia simu wala akakuandikia SMS uje kwa hii muhadhara. Ukiona huwezi kustahimili, pana kuja kutoa fujo hapa. Wachani madharau bana. Msione kama tumevaa kanzu hapa hakuna kitu kingine tunajua. Sisi tunawapa heshima, tunawekea viti, tunaweka mpaka microphone, muje muulize maswali. Lakini mnaona kama ni utoto uko hapa, kama watoto wa Nazareth. Sasa alikuwa na moto. Wacha nisome, wacha nisome, sasa yako wapi?
Methali 28:1.
Hata wachana nayo. Mpe huyo alitangulia.
Huyu Messi ametuambia Christmas hakuna.
Kaka,
Ndio mzee.
habari ya jioni.
Salama.
Unajua hii mambo yote, lau nataka unisikilize bro.
Ndio.
Lau mungepata Taurati iliyo sahihi na Zaburi iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi, hamungekuja hapa kusumbuana na sisi, kwa sababu mungekuwa mshajua ukweli. Lakini vitabu vya Mungu ziliharibiwa na Mayahudi, mtajuaje ukweli? Mkaandikiwa kitabu kingine, sijui mara ni kitabu, mara ni mkusanyiko wa vitabu, haijulikani ilitoka wapi, haina mwanzo, haina mwisho.
Tatizo ni wewe ndio haujui hivyo vitabu.
Ngoja utaniambia.
Ndio.
Ama hebu sema, useme na kukatiza, hebu sema, unasemaje?
Mimi nasema ni wewe ndio haujui hivyo vitabu na uvielewi. Kama utatuachia nafasi tukufundishe utavijua, sababu Bible wewe huijui.
Haya, nifundishe.
Nikufundishe nini? Nikufundishe nini? Leta pointi nikufundishe.
We, Messi, nyinyi mliteremshwa kitabu gani?
Ndio mzee. Sisi tulipewa Biblia.
Na nani?
Biblia ina
Mlipewa na nani? Sijauliza ina nini.
tulipewa na Mungu, tulipewa na Mungu.
Haya, nipe ushahidi.
Nikupe ushahidi kama Biblia imeteremshwa na Mungu.
Wewe umesema nyinyi ni Wakristo na kitabu mliopewa kinaitwa
Inaitwa Biblia.
Musa akapewa kitabu gani?
Unisikilize vizuri mzee, nikufasirie. Tusiende hivyo. Mungu kapewa Musa kaandika vitabu 5 kwenye Bible.
Hapo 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 hapo.
5, 5, 5. Okay, sawa.
Musa kaandika vitabu ngapi?
5.
Mpe huyo. 12:16 Marko kwanza.
12:16 kitabu chake ni cha Marko. Ituambia ndio katika chuo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yaani ni nyamaza wewe unifundishe. Wakati hata vitabu hujui nini maana kitabu, hujui nini maana ya kitabu.
12:16.
Sikiza, Musa aliandika vitabu vitano.
Haya. 12:16 kitabu chake ni cha Marko.
16:12.
16:12 inasema hivi mwalimu.
Ndio.
Baada ya hayo wakatokea watu wawili.
12:14 rudi.
12:12:16
Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa.
Inasema wakailetea wakawambia.
Unasoma ngapi?
12:16 Marko.
Marko. Hebu 12:14.
Mwalimu ngapi mwalimu? 12:16.
Unajua kishanipoteza andiko huwa nitakuliona. Na kwa habari za wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma kitabu cha Musa? Ni Marko ngapi? 12 ngapi?
12, hebu anja niangalie 38 kama iko 36.
Iko 10 na 12, 14, 16 hapo. Na juzi tumeisoma hapa.
Leo Roho Mtakatifu ameingia kichaka.
Marko 12:16 inasemaje?
12:16 mwalimu sio.
Marko 12:14. Wachana hiyo, chukua Qur'an.
Nipe 5:48 Qurani.
5:48.
Naam.
5:48. Unajua Yusufu amechemsha hapa kidogo sasa. 5:48 inasema baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema mwalimu, inasema nimeifikia. Inasema mwalimu, na tumekuteremsha kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuhukumia kama haya ndiye aliyeharibiwa au ndiye aliyesalimika.
Naam.
Basi wahukumu baina yao kwa yale yateremsha na Mwenyezi Mungu, wala usifate matamanio yao.
Hebu mpe. Messi.
Ndio mzee.
Aya inasema watu wahukumu na vitabu alizoteremsha nani?
Hiyo kitabu mimi sikiamini.
Sijakwambia uamini ama sijakuuliza kama unaamini.
Okay.
Mwenyezi Mungu anasema wanadamu tuhukumu kwa vitabu alizoteremsha nani?
Okay. Yaani mimi hii kitabu sikijui wala sijui hata ni cha Mwenyezi Mungu. Twende Bible.
Inasema mwalimu hakijui hichi, sasa hichi lazima kijue. Hapa tunafundisha brother. Inasema hivi 12:26, kitabu chake ni cha Marko mwalimu. Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti?
Hebu mpe.
Anayo
Biblia inasema hapa Musa na vitabu vingapi?
Hamjasoma katika kitabu cha Musa?
Ukisikia halo, ukisikia kitabu cha Musa ni vingapi?
Hapo kwenye contest ya hii andiko kuna contest.
Ni ngapi?
Kwenye contest ya hii andiko si kitabu kimoja.
Wewe, halo, halo, halo.
Wakisema kitabu ni kimoja.
Nani, oe, halo. Hayo yote mimi sijauliza. Ukisikia kitabu cha Musa ni vitabu vingapi?
Ni kitabu kimoja.
Ushajibu?
Hivyo hautaelewa.
Ushajibu.
Hivyo kuelewa contest mzee.
Nishaelewa. Nishaelewa ni kitabu kimoja.
Wakisema hii nguo ni ya Messi, haimaanishi kama Messi ana manguo mengine.
Nani?
Mzee. Contest. Wakisema hiki kitu ni cha mtu fulani, hii gari ni ya mtu fulani, haimaanishi kama huyo mtu ana magari mengine. Anaweza kuwa na magari mengine, lakini wanasema hamjaona kwenye hiyo gari ya ule ya nani ya mtu fulani mzee. Contest.
Umemaliza kuongea. Sasa Biblia inasema kwa habari za wafu hamjasoma katika kitabu cha ama vitabu vya. Tunaelewana?
Mzee, wakisema hivyo haijamaanisha kama Musa na kitabu kimoja, haijasema hivyo.
Wala sisemi inamaanisha ni kelele na mimi nimenyanda kuuliza umewacha tuhojiane. Mimi sijasema. Biblia inasema kitabu cha Musa ama vitabu vya Musa.
Kwenye hii contest, sababu kitu kinakuwa na maana kwenye contest. Kwenye hii contest ni kitabu hiki kimoja. Wakati wanasema hamjasoma kwenye kitabu, kitabu ni kimoja.
Kitabu ni kimoja.
Ndiyo mzee.
Haya. Wewe ukasema Musa ameandika vitabu vingapi?
5.
Moja inaitwaje?
Moja inaitwa Mwanzo, inaitwa Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Hizo ni vitabu eh?
Ya 5.
Kwa hivyo Mwanzo kaandika Musa, sio?
Ndiyo.
Mpe huyo 2:1 kuteremka Kutoka 1 Kutoka.
2:1 Kutoka 2:1, kitabu chake ni cha Kutoka.
Sio sababu imesema kitabu kipya Musa hana vitabu zingine. Nani alikwambia Mwanzo ni kitabu wala Kutoka wala Kuingia? Nani alikwambia ni kitabu? Sikiza.
Inasema mwalimu, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akawa binti mmoja wa Lawi.
Ndio. Teremka kama cherehani.
Inasema yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, wakampatia safina cha manyasi, akakipaka Naam,
Mwalimu wangu mwalimu wangu, enda 8, anzia 8, tena hiyo ingine anzia 8 kuteremka.
8 hiyo 2:8 inasema mwalimu, 2:8 inasema kama ilivyoandikwa 2 mstari wa 8, maandiko yenyewe membamba.
Ndio.
Binti wa Farao akamwambia, haya nenda bosi. Inanasa mwalimu, Basi binti wa Farao akamwambia, haya, nenda na yule kijana. Akaenda akamwita mama yake yule mtoto wa binti wa Farao, akamchukua mtoto yule akimnyonyesha, nami nitampa mshahara wake. Inaeleza mwalimu, naye akamleta kwa binti wa Farao akawa mwanawe.
Teremka, maliza sasa hivi, na ngoja tamlini point yangu zaidi.
Akamwita jina lake Musa.
Aka?
Akamwita jina lake Musa.
Hebu mpe. Bro. Ni Rooney ama ni Messi?
Messi.
Katika kitabu cha Kutoka 2 ndio inaelezea vile Musa alizaliwa.
Amezaliwa.
Kwa hivyo Musa amezaliwa katika kitabu, kulingana na wewe, Musa amezaliwa katika kitabu cha Kutoka.
Mimi sijasema hivyo, mimi nimesema hivi. Amezaliwa kwenye kitabu kwenye Kutoka, ndio Bible inasema.
Na Mwanzo aliandika akiwa tumboni ama?
Mzee, ndio ninaposema mambo ya contest, wakati tunaongea tuheshimie contest. Hata nikikwambia Qur'ani na nani na Muhammad, ni nini litangulia wenzio?
Hiyo mimi hiyo yote mimi sina haja nayo. Wewe umeniambia, wewe umesema kwa mdomo yako Musa ameandika vitabu vingapi?
Unajua vitabu 5
Na tunaona kitabu cha Kutoka baada ya kitabu cha Mwanzo ndio wameandika vile Musa alizaliwa.
ndio
Na Musa ndiye ameandika hiyo kitabu ya Kutoka vile alizaliwa.
alizaliwa.
Na sasa nani aliandika Mwanzo kama Musa anazaliwa katika kitabu cha Kutoka?
Ni sasa, hata sasa nikufundishe.
Hataki unifundishe, nataka ujibu.
Si ndio natafuta kujibu na kukufundisha.
Jibu swali. Jibu swali. Haya, jibu, jibu.
Natafuta kukufundisha.
Haya, jibu. Nataka unifundishe, weka shule, mimi nitakuja.
Okay, hakuna shida.
Hapa jibu.
Musa vitabu vyote alifanya nini? Aliviandika kupitia ufunuo ambao Mungu alimpa. Na hiyo ufunuo ilikuwa ni vitu vile vilikuwa vimetokea yeye hajazaliwa.
Mimi sitaki tafsiri ya kanisa. Wewe kwa mdomo yako umesema Musa ameandika Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu ya Taurati kwa mdomo wako wewe mwenyewe. Lakini ukiangalia huyo Musa unadai ameandika Mwanzo, anazaliwa katika kitabu cha Kutoka kulingana na wewe. Subiri.
Ameandika kwa ufunuo wa neno la Mungu.
Subiri.
Mungu alimfunulia
Subiri. Namalizia. Musa ameandika Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Musa ameandika Kumbukumbu la 34:5, hiyo Kumbukumbu la Taurati.
la Torati. La Torati.
Kumbukumbu la Taurati 34:5. Nasema Yusufu, jamani, naomba mtulie kiasi, fanyeni subira.
Unajua na ndio wamekuja ni yani kuwa ni madharau. Wanaonyesha madharau live hapa, hakuna kitu tunafanya, tunakujaga mtoto.
34:5 inasema hivi:
Uje upewe kiti, uambiwe ungoje maiki, badala ya kungoja maiki unaanza kupiga kelele hapo wakati tunajadiliana, kama sio madharau. 34:5.
Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu.
Hebu mpe. Musa aliandika Kumbukumbu la,
Aliandika Kumbukumbu la Torati.
na hapo inasema Musa alifanyaje?
Amesema nilikuwa sijasikia vizuri.
Sina.
Amekufa.
Mpe arudie.
Mwalimu anasema basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu.
Hebu mpe. Nani anaandika hayo maneno?
Nani anaandika hiyo maneno? Anafasiria. Huyo ni mtafsiri. Unajua Bible yote kuna nafasi ni Musa anayeandika, na hapo alikufa ni mtafsiri ndio alifanya nini? Anaanza kutuelezea sasa.
Kwa hivyo umedanganya kuwa Musa ndiye aliandika Kumbukumbu la Taurati, lakini sasa hivi unasema mfasiri wa Musa ndio aliandika.
Sasa mtafsiri wa Musa ndio aliandika vitu vyote.
Kwa hivyo Kumbukumbu la Taurati haijaandikwa na Musa, imeandikwa na mtafsiri wa Musa.
Mimi sijasema hivyo.
Umesemaje?
Mimi nasema sasa unaandikaje wewe umeshakufa?
Umeanza kufunguka akili, ndio nakuuliza.
Si mimi nakuelesha sasa unaandikaje wewe umeshakufa?
Sio ubishi. Wewe kwa kauli yako umesema Musa aliandika vitabu vingapi?
5
Ni miongoni mwa vitabu vitano Kumbukumbu la,
la Torati.
na hiyo Kumbukumbu la Taurati unadai Musa ameandika.
Na kwenye Kumbukumbu la Torati mwisho ndio alikufa.
Taratibu, taratibu, wacha kunikata na nini, subiri, wacha kelele, wacha kunikata. Na hiyo hiyo Kumbukumbu ya Taurati unadai Musa ameandika, mwingine ameandika vile Musa alikuwa.
Mwisho ndio hivyo hivyo.
Hivyo.
Mwingine ndio ameandika vile Musa alikufa.
Amekufa sababu.
Kwa hivyo sio Musa aliandika hii Kumbukumbu ya Taurati.
Sikia mzee. Angalia, uangalie.